Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa. Sakata la kutoweka kwa aliyekuwa shekhe wa wilaya ya Muleba, Sheikh Zakaria Musa Kagimbo, baada ya kutenguliwa uteuzi wake wa shekh wa wilaya ya Muleba, hatimaye kajitokeza hadharani na kuweka wazi sababu za kutoweka kwake, huku akimwomba Mufti wa Tanzania kulitazama sakata la Muleba kwa mapana yake na kuiomba serikali kumpa ulinzi. Nini kilitokea mpaka uteuzi wake ukatenguliwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na ni kwa nini alitoweka na kutokomea kusikojulikana? Majibu yote nipo nayo. Mimi ni Hasani Yusuf. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka.
Alinibeba kwenye pikipiki. Tulipofika pale Keep Left Nshamba, alitokea kijana akatuvuta, akanivuta kwenye pikipiki, akaniangusha chini. Nilisaidiwa na Wasomalia wema, vijana wakamfukuza huyo kijana na hakujulikana. Naomba serikali inilinde, naomba serikali inilinde hata hapa nilipo. Namuomba Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama yangu Samia Suluhu Hassan anilinde mie, niko kwenye mabano. Nimekimbia na familia yangu, mke wangu na watoto wangu sita.
Ni zaidi ya siku takribani 10 hivi zimekwisha pita, waumini wa eneo la Nshamba wilayani Muleba walijitokeza na kudai kuwa wanamtaka shekhe wao na hawajui wapi alipo.
Kwa jina naitwa Musa Amri, ni mzaliwa wa Nshamba hapa hapa. Umri wangu ni miaka 58. Tatizo kubwa linalotokea, ile familia wote ni wasalafi, na wanaoleta shida ni wale masalafi ambao wako Dar es Salaam, wanatishia kwamba wana hela kubwa, yeye hata afanyeje aweza akawa shehe. Na ilishatokea mwaka jana, waliandaa shehe wakampeleka Dar es Salaam, huyu huyu ambaye amekuwa kaimu, ili apewe shehe wa wilaya, ilikuwa imeshindikana, akawa amerudi. Wamejipanga mara ya pili, huyo huyo waliyemkuwa wamemwandaa mara ya kwanza ndio sasa hivi anakaimu yale mamlaka ya shehe wetu wa wilaya. Sasa kitu kinachosikitisha kuliko maelezo, shehe wetu alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Mimi ni muumini wa Masjid Hidaya na ni kiongozi wa Masjid Hidaya, lakini hata kwa watu kwagwa. Sasa tunaomba vyombo vya serikali walau vitutafutie shehe wetu tujue alipo.
Kwa jina ninaitwa Zaidi Isa Kwezi, ni muumini katika msikiti wa BAKWATA Nshamba. Na sisi kwa kawaida ni wakongwe wa muda mrefu pale, wazazi wetu ndio waanzilishi wa hiyo msikiti wa BAKWATA. Sasa masikitiko makubwa ni kwamba wanaleta mambo ya familia ndani ya dini, kitu ambacho kiko mbali sana. Na masikitiko yetu mpaka sasa hivi tunaanza kutangatanga, kwa sababu mpaka juzi familia walishakwenda kikao wao kukaa kwamba waumini ambao walikuwa katika upande wa Zakaria wakiingia msikitini pale watakatwa mapanga. Tulienda Ijumaa kusali kwa kulazimisha, lakini ukisikia baadhi ya watu ambao walikuwa wanampiga vita wakishirikiana na familia kama wakina Swedi wanafanya vitu vya ajabu ajabu, kujivuna kama vile wamejenga msikiti ule au msikiti ni mali ya wao ya kifamilia, ambapo msikiti ni sehemu ya waumini, hauna cha familia. Sisi mpaka tumefikia hatua ya kusikitika, kuwa na masikitiko makubwa kwamba sasa kama hili basi serikali ingilie kati, ione ni wakina nani ambao wana haki. Kama haki ya Kagimbo ndio inakuwa na kwamba wao ndio wachukue basi ule msikiti. Msikiti sio mali ya watu kusema kwamba ni mali ya familia. Msikiti ni mali ya waumini wote, anayekuja inabidi aende kuabudu pale penye imani yake inapoelekeza. Masikitiko makubwa sana, shehe wetu aliondoka ghafla bila kujua, hatujui yuko wapi mpaka sasa tunatangatanga, wengine mpaka wanashindwa kuhudhuria kwenda msikitini.
Naitwa Bwana Isa Ibrahim Bayonga, mwenyeji wa Nshamba. Kitu ambacho kimesababisha chote mpaka shehe akapotea kwa njia utatanishi ni familia ambayo inaongozwa na Alhaji Ahmad Kagimbo. Kuna itikadi ambayo imeingia, wanataka uchukue msikiti wa BAKWATA ambayo hiyo itikadi inaitwa Sarafi Answari.
Ndo wanataka kuteka msikiti wa BAKWATA. Sisi waumini ambao tulikuwa ni viongozi, kwa mfano mimi alikuwa ni katibu wa masjidi, tayari tumeshafukuzwa na shehe alifukuzwa. Sisi tuliamua kwenda nyumbani, lakini kesho yake shehe pamoja na familia waliondoka bila kutoa taarifa mahali popote. Mpaka sasa tunamlilia shehe wetu ambaye alikuwa ni kiongozi wetu wa wilaya, ameenda wapi? Na tunaomba serikali iingilie kati kumtafuta shehe wetu, maana mahali alipo hatujui. Mama yake pamoja na dada zake na watoto wake wanahangaika sana. Hayo ndio mawazo yangu, naomba serikali itusaidie kumtafuta shehe ambaye alikuwa ni kiongozi wetu wa wilaya. Tunampenda sana.
Mama yangu huyu mnavyomuona huyu ni mzee, hajitambui. Sasa kakangu ndo alikuwa anamsaidia, kakaangu huyu. Sasa kaka baba nani baba, baada ya kaka kutoka, mama hali hanywi, anashinda analia kila siku. Hatuna msaada wowote wa kutusaidia. Tunaomba serikali tusaidie. Hatujui kaka alipo. Tunahangaika, mama anashinda analia, hata chakula hali. Tunahangaika. Chanzo ni familia ndio imeleta mgogoro wote huo.
Nindi Badiru Tigashuru
Anaitwa Badiru Tigashururu
wa Mzinga.
wa Mzinga Nshamba.
Shehe waitu
Shehe wetu
nkabanza nage
nilianza naye
nisha ya muzaire nishenkuru nangu tukaba tuli hamwe
na baba yake aliyemzaa na babu yake
orukyo ndi omu bushaasi
yuko kwenye masikitiko
kubona shehe waitu mbamwihaho nkabura atamanyikire orukyo nangwa tinyine bingi
kuona shehe wetu wanamtoa kwa kumuonea, hajulikani mara alipo.
kana kwongeraho n'okulira nakulira.
Eti anataka kulia, akiongeza mengi anaweza akalia kwa sababu shehe wetu ameonewa.
Baada ya kuwaona waumini wake wakipaza sauti wakilalama kutaka kujua ni wapi alipo shekhe wao, hatimaye Sheikh Zakaria Musa Kagimbo akajitokeza akiwa katika jiji la Dar es Salaam na kuwatoa hofu Waislamu na kueleza kisa kizima mbele ya waandishi wa habari.
Naitwa Sheikh Zakaria Musa Kagimbo, Sheikh wa wilaya Muleba, mkoa wa Kagera. Nimekuwa Sheikh wa wilaya Muleba kuanzia mwaka 1993 hadi mwaka 2022. Nimetumia nafasi hii kukutana nanyi ndugu zangu waandishi wa habari kutoa taarifa zangu. Mimi niliyopo mbele yenu kama nilivyojitambulisha ni Sheikh Zakaria Musa Kagimbo. Nimejitokeza rasmi mbele yenu baada ya kuona Waislamu wenzangu, ndugu zangu wa wilaya Muleba Nshamba wakiwa katika hali ya masikitiko makubwa kuona mimi nimetoweka bila ya kujua, nimetoweka ghafla. Wakawa wanasikitika na wakiomba serikali iweze kunitafuta. Sababu za kukimbia mie katika mji wangu ni kutokana na familia yangu ya Kagimbo kunifanyia visa mbalimbali, na si jingine hawa na familia ni kutokana na itikadi, ni salaf, wanataka kueneza itikadi hiyo katika wilaya Muleba kwa kutumia nguvu, na wakiongozwa na ndugu yangu Abdul Basit ambaye anaishi hapa Dar es Salaam, ambaye ni mfanyabiashara wa makanzu pale Kariakoo, msikiti wa Mtoro. Yeye pamoja na ndugu yake Sheikh Abdurraufu ambaye amesoma Madina, Saudi Arabia, wana markazi pale Kipawa, wakiandaa vijana Na kuwatuma katika wilaya ya Muleba ili kueneza itikadi yao hiyo ya salaf. Kwa kuwa mie nimekuwa kizuizi kikubwa kwao kuzuia, wakaona wanifanyie fitina kubwa, wanichonganishe katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA makao makuu. Wakatoa fitina kubwa kwamba mimi ninawazuia Waislamu kufanya ibada, nafanya vile. Fitina kubwa wakaeneza, na mnamo na wakanitishia maisha yangu. Na jambo la kushangaza, baada ya wao kutoa taarifa hizo makao makuu za fitina, ni ghafla tarehe 16 mwezi wa 7 nilipokea barua iliyoandikwa na katibu wa Baraza la Ulama Chizenga kwamba mimi nimesimamishwa nafasi ya ushehe wa wilaya. Ilisema kwamba kutokana na mgogoro wa muda mrefu katika wilaya Muleba ambao umesababisha uvunjifu wa amani katika wilaya. Wakati mie tangu niwe shekhe wa wilaya tangu mwaka 1993 sijakuwa na mgogoro wowote. Mimi naishi vizuri na Waislamu wenzangu, sina mgogoro na muumini wowote yule, ila tu ni fitina za hao ndugu zangu ambao walitaka kueneza usalafu katika wilaya Muleba. Na kutokana na vijana ambao wanawaandaa kuwasambaza katika wilaya Muleba, waliwahi kuteka msikiti wa Izigo, kata ya Izigo ambao waliuvamia. Nikasimama mie kuutetea huu msikiti, msikiti wa baraza. Lakini kwa kuwa hawa vijana, Abdul Basit ni tajiri mkubwa sana, akawashawishi vijana wake wakaenda mahakamani wakafungua kesi kwamba ule ni msikiti wao, na ile kesi wakawa wamemshtaki shekhe wa kata Izigo pamoja na mie. Lakini mahakama baada ya kuangalia vielelezo kwamba ule msikiti ni wa baraza, ikabidi tukawa tumeishinda hiyo kesi. Lakini hawajaishia hapo, wakaendelea na fitina zao hizo. Baada ya kupokea barua ya kunisimamisha mimi kutoka katika baraza kuu iliyoandikwa na katibu wa baraza la ulamaa, walikuja Muleba tarehe 21. Tume ilifika Muleba tarehe 21, lakini hawa vijana ndugu zangu wa familia ya Kagimbo tayari nao walishafika Muleba. Kuna msikiti ambao wanaujenga jirani ya msikiti wa wilaya, wakawa wanaandaa maimamu wanatumia meseji kwenye simu kwamba kila imamu aje na watu wasiopungua watano. Wanatoa pesa hadharani, hata tume wao waliona hilo, na hiyo message ninazo kwenye simu yangu kwa ushahidi. Hata kwenye simu nilishazitoa, ninazo hapa message ambazo walikuwa wanatuma kwamba kila mtu aje na watu watano, ili kusudi shekhe akianza kuzungumza mzomeeni, anapozungumza mzomeeni. Ajabu niliyoiona, tume iliyokuja Muleba iliwafata kule katika ule msikiti wao ambao walioandaa wakifanya maandalizi yao kuwaita, wakaja katika Masjidi Nuru, msikiti wa wilaya. Na huo msikiti Masjidi Nuru ambao walisema kwamba shekhe wa wilaya amewafukuza waumini wa Masjidi Nuru wasifanye ibada, waumini hawajaulizwa kitu chochote, Ila waliosikilizwa ni familia ya Kagimbo, ndio waliosikilizwa. Alisimama baba yangu mdogo Haji Ahmad Athmani akaeleza kwamba sisi wanafamilia hatumtaki, na akafuatia kijana wake ambaye ni Harthat Haji Ahmad kwamba sisi tuko familia ya watu zaidi ya 500. Kwa kuwa watu familia zaidi ya watu 500 hatumtaki, ndo tunaomba kwamba asimamishwe katika wadhifa huu wa wilaya. Ajabu ni kwamba waumini wa Masjidi Nuru ambao ndio sababu ya tume kuja pale Muleba hawakuulizwa kitu chochote. Baada ya hao kuzungumza, ikaonekana kwamba tume iweke kaimu shekh wa wilaya ambaye atasimamia kwa muda wa miezi 6. Na huyu kaimu ambaye walimuweka kwenye tarehe kama 26 mwezi wa 6 waliwahi kumleta makao makuu wakiomba asimikwe kuwa shekhe wa wilaya. Na huyo kaimu waliyemweka ndiye salafu mwenzao, na walimtumia kujenga msikiti katika kijiji cha Murumo kwenye kisiwa, ndiye imamu msikiti huo. Na katika wilaya BAKWATA, baraza la wilaya, hana wadhifa wowote kuanzia ngazi ya msikiti mpaka wilaya, hana wadhifa wowote kwa sababu yeye ni msalafu mwenzao na ndiye kawekwa. Baada ya kuwa wamemkaimisha, baada ya siku 3 akaenda katika msikiti mkuu wa Nshamba, Masjidil Hidaya, ambao nilikuwa naongoza mie, ambao walikuwa wakiuania kuanza nao. Alifika katika msikiti huo akavunja uongozi wa msikiti huo pamoja na mie, ndo akaanza kunikania kwamba tutakuua. Na pale nikaondoka. Kuna shekhe mmoja wakati ya Kamachuma anaitwa Shekhe Muhajir bin Abdallah, alinibeba kwenye pikipiki. Tulipofika pale Keep Left Nshamba, alitokea kijana akatuvuta, akanivuta kwenye pikipiki, akaniangusha chini. Nilisaidiwa na Wasomalia wema, vijana wakamfukuza huyo kijana na hakujulikana. Lakini baada ya hapo ndugu zangu wanafamilia ndo wakaja nyumbani kwangu kila siku wanapiga milango, wanasema tutakuua. Nao ni Mudrikati Haji Abubakar na Harithata Haji Ahmada na Abdul Shakuru Alhaji Dauda, ni ndugu zangu hao wanafamilia Kagimbo. Wakawa wananisonga songa kila mara, wananifuata, wanasema tutakuua. Siku nilipoazimia kutoka nyumbani kwangu kukimbia, walilala katika mlango wa nyumba yangu, wanapiga milango. Basi ndo nikatoka ghafla tarehe 30, nikatoka ghafla nyumbani kwangu nikakimbia nikaja huku Dar es Salaam. Sasa ndugu zangu Waislamu wenzangu wakawa wanahangaika, wanatafuta shekhe wetu ameenda wapi, shekhe wetu ameenda wapi. Ndo wakatoa taarifa zao kwenye vyombo vya habari wakilalamika, wakiandamana. Basi nilipoyaona haya ikabidi nijitokeze hadharani niwajulishe kwamba mimi nipo, nimekimbilia hapa Dar es Salaam. Maskini mama yangu mzazi nilimwacha anahangaika akiwa analia, mama yangu mzazi kuona familia hii ilivyo. Mama yangu amemnyanyasa sana katika nyumba ambapo nimezaliwa mimi na ndugu zangu, hawa na familia walishamfukuza. Shamba lake ambalo amelitumia yeye na mume wake baba yangu hayumo, walishamfukuza, ndio wanaolimiliki hilo shamba. Mama yangu yupo tu anahangaika, nimemwacha. Basi huyo bwana Abdul Basitu ambaye yuko pale Mtoro, ambaye anatamka kwamba Ana uwezo mkubwa, amenunua pale Mtoro vyumba vya maduka mia, amesema amenunua milioni 700. Kwa hiyo hataweza kushindwa mimi mtu maskini kunimaliza na nifuatilia. Sasa ndo nikakimbia mimi, naomba serikali inilinde. Hata hapa nilipo Dar es Salaam ndipo yupo huyu kijana Abdul Basit, na yeye huyu Abdul Basit pamoja na ndugu yake Sheikh Abdul Rafiu wana markazi pale nani Kipawa. Katika ile markazi ndio wanaandaa vijana, wanawatuma kule Muleba kwa ajili ya kueneza itikadi yao ya salaf, na wanaopeleka hata sehemu zingine ambazo hazieleweki. Lakini kwa kuwa mimi nimekuwa kikwazo kwao, ndio maana wakajitahidi ili waweze kuniondosha mimi katika nafasi hii ya ushehe wa wilaya, waweze kukamilisha malengo yao. Namuomba Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania swala hili aliingilie kwa kina. Nina imani Mufti masuala haya hayaelewi vizuri, ayaingilie kwa kina, ayafuatilie kwa kina, ili anusuru Muleba, anusuru wilaya Muleba isingiliwe na hawa masalafi pamoja na mawahabia. Wameiteka sana Muleba kwa kuniondosha mie. Mimi sijasema kwamba lazima au sijasema kwamba nimekimbia kwa kuwa nimeondolewa katika nafasi ya ushehe wa wilaya. Sio hivyo. Nimeondoka kwa sababu ya kulinda afya yangu. Nimeondoka kwa sababu ya kulinda familia yangu na mimi tusidhuriwe. Ndio maana nikaondoka kule. Lakini namuomba Mufti ni msikivu sana, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, swala hili alifuatilie kwa makini. Ni msikivu, ni mvumilivu, ni mpenda amani. Swala hili akilifuatilia kwa undani zaidi, nafikiri atakuwa amenusuru Waislamu wa wilaya ya Muleba. Kwa hayo ndiyo nilionayo mie, lakini naomba serikali inilinde. Naomba serikali inilinde hata hapa nilipo. Namuomba Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama yangu Samia Suluhu Hassan, anilinde mie. Niko kwa mabano, niko katika mabano mpaka sasa hivi sijiamini hapa ninapoishi. Naomba sana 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 serikali inilinde pamoja na familia yangu. Mimi katika kukimbia kwangu nimekimbia na familia yangu, mke wangu na watoto wangu 6. Nimekimbia nao. Nilikuwa na kigari changu kidogo kibovubovu. Nimeamua kutoka nyumbani kwangu na hicho kigari changu kibovu nikawa na kikokota kokota. Nimebeba familia yangu mpaka hapa Dar es Salaam. Lakini kule mama yangu amebaki kule na dada zangu. Mama yangu sasa hivi anakaa na dada yangu. Dada yangu ni mjane, hana mume, naye na watoto wake. Sasa naomba sana niwe katika ulinzi. Mimi sikupata nafasi ya kutoa taarifa kituo cha polisi kwa sababu walinizonga. Walinizonga, huo muda sikuwa nao. Wakati mimi nimetenguliwa, nimesimamishwa, huyu aliyewekwa baada ya siku 2 akaja Nshamba kuvunja uongozi wakati nilikuwa naongoza ule msikiti.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na kwa maelezo yake Sheikh Zakaria Musa Kagimbo, ni wazi kuwa Sheikh Kagimbo hakutekwa.
Namuomba Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama yangu Samia Suluhu Hassan, anilinde mie. Niko kwa mabano. Nimekimbia na familia yangu, mke wangu na watoto wangu 6.
Mimi ni Hassani Yusuf. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka. Allah akulipe kheri.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.